Tumekuja kutoa taarifa kuhusu matokeo ya utafiti wa athari za upatikanaji wa nishati endelevu Tanzania Bara katika mwaka 2021 na 22. Matokeo ya utafiti yameonyesha kuwa asilimia 72 ya kaya zote Tanzania Bara zinaishi katika vijiji ama mitaa iliyofikiwa na huduma ya umeme. Ilisema kwamba kufikia mwaka 2030 kuwe na uhakika wa upatikanaji wa huduma ya nishati nafuu za kuaminika na za kisasa kwa watu wote. Utafiti vile vile unaonyesha kuwa asilimia 66 ya kaya za Tanzania Bara ziko kwenye daraja sufuri, yani kaya zero. Kwa kuzingatia uainishaji wa njia za kisasa za kupikia, wa nishati ya kupikia, asilimia kubwa ya kaya hizi ziko katika daraja hili kama ilivyobainishwa kwenye lengo la 7 la SDG. Matokeo ya utafiti yanaonyesha kuwa pia asilimia 18 ya kaya haziwezi kupata njia za kisasa za kupikia kwa sababu nishati ya kupikia inagharimu zaidi ya asilimia 5 ya jumla ya kipato chao. Na hivyo asilimia 82 ya kaya iliyobaki inaweza kumudu tu kwa kutumia njia za kupikia za kisasa. Utafiti unaonyesha vile vile kuwa asilimia 35 ya kaya zinazoishi Dar es Salaam zinatumia mitungi ya gesi, yani LPG, kwa kupikia. Kwenye maeneo mengine ya mijini ni asilimia 14 inatumia gesi hiyo. Katika maeneo ya vijijini, upatikanaji wa mitungi ya gesi sio mkubwa kama maeneo ya mijini. Gesi hii ina ufanisi zaidi kuliko makaa na ni safi kwa mazingira na kwa afya za watumiaji. Utafiti unaonyesha kuwa gesi hii ni ghali, haipatikani katika vifurushi au vifungashio vidogo vidogo ambavyo watu wanaweza kumudu ukilinganishwa na nishati ya mkaa. Aidha, utafiti ulikusanya taarifa za matumizi ya nishati kwa lengo la kuiwezesha serikali kufanya tathmini na kufanya ufuatiliaji wa programu mbalimbali za maendeleo kwa watu wake, kutunga sera na pia kuwa na maamuzi sahihi yaliyojengwa kwa misingi ya uwepo wa takwimu sahihi na kuchukua hatua kwa ajili ya kukabiliana na changamoto zitakazokuwa zimeibuliwa katika tafiti mbalimbali.